Ili Mungu akutoe mahali, ili Mungu akupeleke mahali, ni lazima uingie gharama. Ni lazima ugharamie kile cha kimungu. Mungu alipotaka kuwabariki hawa watu, kwanza alitaka wao, hata kama hawana pesa, lakini wanayo miti, wanayo fito, wanayo nguzo, wapande mlimani. Anajua akitikisa mataifa yatakuja, lakini watabarikiwa mataifa waliojenga pale. Wale waliokaa pale watakuwa hawana fito za mahali pale. Na ndio maana sadaka ya kwanza ilitakiwa itengenezwe na wao. Unapomiliki malango ya mwaka, malango ya Januari sio malango ya kuendea kawaida. Kama ulikuwa hujui kuomba Januari, usikubali kwenda kikawaida. Tumebakiza siku chache. Ni mwezi wa neema huu. Ni mwezi ambao Nuhu aliambiwa nenda kachungulie maji kama yale maji yamekauka. Na Nuhu alipotoka kwenye safina ambayo ilipigwa kwa gharika, alikuta maji yamekauka, akaamua kutoka kwenye safina na kuombea kwa Bwana. Kila maji yaliyosimama kwenye maisha yako, kila maji yaliyosimama kwa watoto wako, kila maji yaliyosimama kwenye afya yako, mwezi wa kwanza tunatangaza kukauka, tunatangaza kukauka, tunatangaza kukauka, tunatangaza kukauka. Maji ya magonjwa, maji ya uharibifu, maji ya kukataliwa. Anayetangaza kukauka, sema tunatangaza kukauka. Yale maji yanavyokauka, maji ya gharika, maji ya magonjwa, maji ya kukataliwa, maji ya fedhea, maji ya madeni, rapapapa ritatata rikoshata. Kuna maji yanakauka, kuna maji yanakauka, maji yaliyoleta gharika, maji yaliyoleta gharika, gharika ya umaskini. Hayo maji sema kauka.